Shalom. Kipindi cha Kwaresma. Kwa nini tufunge Kwaresma? Kufunga kuna faida gani? Faida ya kufunga. Leo napenda tuongee faida ya kufunga kwa maana ya kwamba chakula ni mtego na chakula ni lango la uharibifu kwa wengi kiroho. Na nitasoma kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Basi katika hao walikuwako baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa watoashi akawapa majina, akamwita Daniel Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi wakamwomba yule mkuu wa watoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa watoashi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, chakula ni lango la uharibifu. Na tunaona watu waliitwa kutoka katika Israeli wakaingizwa kwenye ufalme wa Babeli. Na mfalme wa Babeli alitazamia watu wawe smart kichwani ili waweze kuwa washauri na wasaidizi wake katika ufalme wake. Na alitazamia ili waweze kuwa vizuri kwamba angalau awape majina yanayoendana na mila na tamaduni na taratibu za Kibabeli. Kwa hiyo aliwabadilishia majina yao. Lakini pia alitazamia kwamba wapewe chakula. Ilikuwa ni ishu ya kiroho kwamba wakila roho zao zitageuzwa ziendane na mawazo ya ufalme wa Babeli. Lakini pia lengo la mfalme ilikuwa ni wawe na muonekano mzuri wa kifalme, kwa sababu walikuwa utumwani, kwa vyovyote walikuwa ni watu ambao wamechakaa sura. Sasa Danieli aligundua athari za chakula, kwamba tukila hichi chakula tutatekwa kimawazo, tutatekwa kitabia, tutatekwa katika kila engo. Kwa hiyo tutashindwa kufikiri kama wana wa Mungu, tutashindwa kufikiri kama watu waliobarikiwa wa Israeli, tutaanza kufikiri kama Wababeli wanavyofikiri. Kwa Danieli alikataa kula, akasema sitakula chakula cha mfalme, sitajitia unajisi. Na alifanya hivyo kwa imani, wakaomba wote, wakaungana naye, wakaomba walishwe mtama, na walinawiri kwa ule mtama. Na kwa kitendo kile waliweza kuwa tofauti na watu wa Babeli. Kwa hiyo basi chakula ni lango la uharibifu kiroho. Dhambi ya kwanza iliingia duniani kwa sababu Eva alidanganywa akala tunda, kwa hiyo chakula. Lakini Esau, vita ya kwanza ya ndugu ilitokea kwa Esau na Yakobo, kwa sababu Yakobo alipoteza baraka zake kwa ugali, kwa kupewa dengu, na alipokula akauza uzaliwa wake, kwa hiyo akapokea laana, mwenzake akapokea baraka. Na vivyo hivyo walipojaribiwa wana wa Israeli kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 25, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia miungu yao. Ule mstari wa 3, ikawa Israeli akajiunganisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziondokee Israeli. Mstari wa 9 anasema hivi, nao walikufa kwa hilo pigo, walikuwa watu 28,000 hesabu yao. Biblia inasema Israeli walipokuwa wanaingia wanaenda Kanaani, walimkutana na mfalme mmoja anaitwa Balaki. Balaki akawalaani mara tatu, ikashindikana. Aliposhindwa kuwalaani, akatafuta wanawake wazuri warembo, akatafuta na chakula, wakaandaa sherehe. Israeli walipokula tu wakasahau agano lao na Mungu. Waliposahau agano lao na Mungu wakaanguka kwenye uzinzi. Automatically, kwa sababu ya kula na kunywa, wakaingia kwenye kuabudu miungu mingine. Hasira ya Bwana ikawaka, wakapigwa, wakauliwa watu 24,000. Hii wangeingia kwenye vita, hakuna namna Balaki angeweza kuua kundi kubwa hivi la watu, maana alijipima akajiridhisha kwamba hawezi kupigana nao vita. Kwa hiyo alipigana nao vita kwa njia ya chakula na akawawin, akaweza kuua watu 24 kwa kuwapa tu chakula, wakatoka kwenye mstari. Tunaona ya kwamba msosi imekuwa ni changamoto kubwa. Wako wanaume ambao wamefanywa mateka kwa kula vyakula vya kupewa pewa. Wako watu ambao, wanawake ambao wamekuwa mateka Kwa vitu vya kupewa na kulishwa. Kila tunapoenda mahali, tunapoendea jambo letu, tukiendea vikao, tunakuwa na chakula. Chakula kina nguvu ya kuleta suluhu. Chakula kina nguvu ya kumfanya mtu mateka. Chakula kina nguvu ya kuteka maamuzi ya mtu. Mtu akishakula kitu chako, hata kama maamuzi yake ni hapana, inamlazimika kusema ndio. Mtu akishakula kitu chako, anageuzwa ufahamu, anageuzwa akili, anageuzwa maamuzi, anageuzwa hisia. Hata kama alikuwa na chuki juu yako, feelings za upendo zinaanza. Kwa hiyo ili watu waweze ku catch up na frequency za ulimwengu wa roho, wanahitaji kutoka kwenye mtego wa chakula. Na hivyo tunapofunga na kuomba, tunadhoofisha nguvu ya chakula yenye uhalali na mamlaka juu ya mwili, ambayo inaupa mwili nguvu, alafu tunaanza kula vitu ambavyo vitaipa roho nguvu. Na hivyo vitu ni maombi, mafundisho kama haya, ibada, nyimbo na kutafuta uso wa Mungu. Na tunapoendelea hivyo, tunaongezeka nguvu za roho. Tunapoongezeka nguvu za roho, tunakuwa na uwezo wa kuweza kumshinda Ibilisi. Haleluya. Ndugu yangu, je, unaona kuna umuhimu wa kufunga na kuomba? Na kushauri jitahidi na ufunge na kuomba. Usile Januari mpaka Disemba. Hakikisha una siku ambazo umezitoa sadaka kwa Bwana kuulisha utu wako wa roho, ni chakula cha kiroho, ukapate nguvu ya kusonga mbele katika Bwana. Amen. Napenda tuombe pamoja. Mungu aachilie neema ya uamsho ndani yako, uweze kuona sababu ya kukaa chini ya miguu ya Bwana, kutafuta uso wake na kung'ang'ana naye mpaka kizaliwe kitu ambacho katika hicho jina la Mungu litaenda kutukuzwa. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa siku ya leo, siku ya sita ambapo tuko kwenye maombi ya mfungo wa Kwaresma. Inawezekana ndugu yangu anayesikiliza hajaweza kupata neema ya kuingia kwenye maombi haya. Achilia neema ya kila mtu kuweza kujicommit kwako e Bwana, kujiweka wakfu kwako, kutafuta uso wako yeye na familia yake, kutafuta uso wako kwa ajili ya kazi yake, kutafuta uso wako kwa ajili ya hali yake ya afya, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ondoa hali ya uvivu, uvivu wa kuomba, ondoa tamaa ya chakula iliyopitiliza, ondoa uteka wa vifungo ambavyo watu wamefungwa kwa sababu ya vyakula walivyokula vya kimizimu, vyakula walivyokula, wengine wamelishwa kwenye ndoto wakaamka asubuhi wameshiba. E Bwana, achilia neema ya roho ya uteka ulioteka maisha ya watu kuondoka. Vifungo vya giza vilivyofunga maisha ya watu viachie. Nira za kuzimu na mamlaka za yule adui ibilisi zinazotawala matumbo ya watu, zinazotawala akili za watu, zinazotawala fahamu za watu na maamuzi ya watu kwa sababu ya vyakula. Kila vyakula vilivyoingiza roho ya unajisi katika miili ya watoto wako, vyakula vilivyoingiza pressure, vingine vimeingiza sukari, vingine vimeleta matatizo ya ulcers, vyakula vingine vimewaletea watu matatizo ya cholesterol. E Bwana, tupe neema kipindi hichi tujue kuipumzisha miili yetu kwa habari ya vyakula na kuilisha miili yetu nguvu za Roho Mtakatifu, kuilisha miili yetu uweza ule utokao juu kwa Bwana unaoleta matokeo na msaada, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante maana roho ya uamsho itaingia ndani ya kila mtu. Roho na neema ya uamsho itaingia ndani ya kila mtu. E Bwana, kanisa likazalishe waombaji na wale ambao walikuwa wanaomba lakini wamefika mahali nyakati walizopitia zimekuwa ngumu, zimewafedhesha wakarudi nyuma, nao wakapokea neema, mfalme, amani ya kuamka karadabashata kredadabashika kwa jina la Yesu. Kila mtu akaweze kukulilia wewe, kutafuta uso wako mpaka aone mabadiliko kwenye maisha yake, mpaka uone utukufu wako kwenye maisha yake, mpaka zione nguvu zako zikiachilia vitu vipya kwenye maisha yake, katika jina la Yesu. Uhimidiwe Mungu mwema na mtakatifu, hakuna kama wewe. Amen. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Hope Livingstone. Tutaendelea kumomba Mungu na tukutane kipindi kijacho siku ya kesho.